Kama unacho cha kumalizia Diamond.
Bana, ile collab hatujauliza lakini.
Collab.
Eh.
Eh? Nasikia kuna mtu umemsurprise studio hajaamini yani. Unajua zile tumezipata za kunyapia nyapia kama za Shilawadu au sio bana eh?
Noma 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 noma.
Nasikia umempa Young Killer nafasi kapanic kwenye ngoma yako.
Kuna nyimbo nimefanya na Young Killer na mwanzo nitaka kutoka kama surprise kwa sababu najua kama nilivyosema kufanya nyimbo na wa Nigeria humshtui mtu. Kwa mimi kuna muda sijafanyi collab muda mrefu. Collab yangu mimi nilikuwa namshirikisha msanii wa WCB tu. Nikasema nataka nimshirikishe mtu mwingine kutoka nje ya WCB. Kwa nini nisema Young Killer? Young Killer ni mtu ambaye maskini Mungu anajitahidi sana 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 kufight sana sana, na mtu ambaye anaandika. Mimi napenda mtu anaandika.
Sema ndo ana swaga.
Kwa hiyo nikajua kabisa mshua Young Killer kwanza ita empower vijana wengine wengi wenye ndoto ya kufanya muziki kuona kabisa kumbe na sisi tunawezekana, kwa sababu angejua tu Diamond labda angefanya ngoma labda na FQ na Joe Makini.
Yeah, sure, sure.
So wao wanajua kabisa hizi ndo atafanya nao.
Level zake.
Lakini muonesha kama yote naweza nikafanya nyimbo. Na Young Killer kikula tukifanya ni kitu kikubwa, na vile tutashutia hapa Tanzania na ngoma ni kali na ya Kinyamwezi. So Young Killer alipokuja pale bwana, kwanza yani kwa sababu mimi sikumwambia nimuite Young Killer akaja studio. Nikamwambia Young Killer sije kumshirikisha mtu katika muziki kipindi hichi. Na nikimshirikisha mtu wa WCB, kuna nyimbo yangu nataka kushirikisha ufanye. Kwanza nilipata short kidogo sana, alipagawa kidogo, nikamwambia usipagawe hii nyimbo ukifanya verse moja na kufuta.
Sana bwana. Sana.
Ukifanya verse moja wewe sasa hapo wewe tengeneza, na hapa mimi katika ofisi mimi ndio nimekupigania ile swala wewe uingize verse, kwa sababu kila mtu anashangaa kwa nini Young Killer. Kwa mimi nimekupigania kama hii nyimbo nataka nifanye na Young Killer. Kwa hiyo usipoua na kufuta.
Bana.
Verse imeandikwa ndani ya siku hizi tatu.
Tatu.
Kanaambia da, ingekuwa nyimbo mtu mwingine mengi kwa nishamaliza, lakini hapa anaandika na kutafuta intro kuingia tumia karibuni hata masaa 6.
Kafa.
Nikamwambia kila kitu. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku amefanya verse kali sana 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 sana. So tuombe Mwenyezi Mungu tuimalize na ngoma itoke. Shaisha baada ya kushutua video afu ngoma itoke.